Maisha mapya sasa yameanza. Manyanya ameelekea kwenye ile nyumba aliyokuwa amempangisha Mati. Ni muda mrefu sana kukiwa hakuna mtu anayeishi katika ile nyumba, ndio maana alipokuwa akishika kwenye ile sehemu ilikuwa ni vumbi tupu ambalo lilikuwepo na picha ya Mati iko pale. Hii inamaanisha kwamba sasa ni muda wa kuweza kumpigia simu Mati aweze kurejea, na bila shaka mambo ni mazuri, hususan katika upande wa mtoto tayari ameshakwisha kukua, bila shaka maisha yanakwenda kuanza. Haya ni maisha mapya kabisa ya Manyanya ambayo ameamua aweze kuishi, ameamua aweze kuyachagua. Lakini pia huku kimbembe kikubwa sana kikiwa kwa Mudi, mambo anayopitia ama hakika afadhali yale ya Cindy kuliko haya ambayo yanapitia. Kipindi cha Cindy yeye ndiye aliyejichanganya, yeye ndiye aliyesababisha yote, lakini kwa sasa hili ni moja kati ya jaribu kubwa sana ambalo ameweza kukutana nalo, na hapa bila shaka atazidi kujifunza kuhusu maisha. Sasa swali lako ni kuuliza wewe kuhusiana na Mudi juu ya kile ambacho ameweza kukutana nacho. Je, aweze kuachana naye mara moja hapo hapo fasta au amvumilie kidogo? Lakini kwa tukio hilo ni tukio ambalo linawazisha sana. Je, kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na swala zima la Mudi ambalo ameweza kukutana nalo, ukiachana na Mr. Manyanya kuanzisha maisha yake? Moja kati ya sini ngumu sana na kali ambayo imeibua hisia ni swala zima la huyu ambaye ni Zuu, swala zima la kuweza kufanya mapenzi chooni. Ama hakika hii inaashiria kuna kitu kikubwa sana cha tofauti kwa kweli ambacho hakipo sawa, na ule alikuwa ni kijana kimdogo tu ambaye alikuwa mle. Ama hakika hii inatisha na inaogopesha, ndio maana Mudi alishtuka sana. Je, kwa upande wako ni maoni gani ambayo unayo? Basi naomba niweze kukualika hapo chini kwenye comment uweze kudondosha maoni yako, lakini pia nikualike moja kwa moja kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia tamthilia hii ukiipenda na kuikubali, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Kisha nichukue nafasi hii niweze kukualika moja kwa moja tuweze kupitia uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao unapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, lakini nikualike kama nilivyokujuza, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Hii itakuwa ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho umeweza kukionyesha kwetu, na hii itatuonyesha wazi kwamba tuko pamoja. Bonyeza neno subscribe kisha niweze kualika tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Tumeweza kuona katika tamthilia hii matukio kadhaa ambayo yamejiri, hasa tukiwa bado tupo katika ile hali ya jinsi gani itakavyokuwa, kwamba ni kipi kitakachoendelea. Kumekuwa na matukio ya Latifa pamoja na ule mbaba, lakini pia eneo la sini nzima ya kule nyumbani kwa Manyanya, ambapo tumeweza kuona jinsi ambavyo mamake na Vai alikuwa akiumia sana, lakini kuzingatia ni kwamba Irene yuko pale. Irene na yeye ni mtu ambaye ana stress, hajui ni kipi kinachoendelea, mambo ni mengi kweli kweli. Lakini sini nyingine ikiwa kwa Cindy ambaye hadi sasa haelewi kabisa nini kinaendelea, ni kipi ambacho kipo nyuma ya pazia juu yake, haelewi kabisa ni lengo gani lipi hasa ambalo anapambaniwa au linaendelea kuhusiana na yeye, hasa kwa upande wa Madam Suji juu ya kile kinachoendelea. Lakini kwa kuwa mimi siku zote huwa nakufahamisha na nakujuza ni kipi kinachoendelea, basi tunaelewa kabisa watazamaji kwamba biashara ya Madam Suji ni kuuza wadada, na ukizingatia yale maeneo yalikuwa ni eneo fulani hivi ambalo kulikuwa na wadada wengi sana wanajirusha, wanakunywa shisha, wanavuta shisha. Ile yale ndio maisha ambao huyu anakuja kuyaishi sasa pale, maana yake inabidi wanaume mbalimbali wanaenda kutafuta wadada na nini, wanawalipa hela hivyo. Sasa hii ndio biashara ya Madam Suji ambayo anaifanya, kitu ambacho anachokifanya kwa lengo la kuweza kuchukua vijana mbalimbali na kuwaunganisha hapo kutengeneza mfumo wake wa kuweza kuuza vijana. Hiyo ndio kitu ambayo anaifanya. Kwa hivyo moja kwa moja Cindy inabidi aweze kuelekea huko kwenda kufanya hayo mambo. Sasa tukiachana na hayo, basi tuweze kujadiliana sasa, alafu pia nitakuwa nakufahamisha ni kipi kitatujili. Sasa kuna sini moja hivi ya ambayo tumeweza kuunganishiwa hapa ya huyu Latifa. Latifa akiwa na huyu mbaba, tunasema ni mubaba ambaye amekuwa akimuhonga, akimpa pesa na nini. Latifa ni mtu ambaye hapendi sana kile kitu, sema tu ni maisha tu anayopitia, ambacho ni cha msingi zaidi. Ilibidi aweze aoe, atafute biashara ya kufanya, apambane sana mjini hapa, lakini ndio hivyo ameshajiingiza kwenye hii issue ambayo kwa sasa ndio hivyo, hana namna ya kufanya. Je, afanyeje?
Kuna vitu vingi kwelikweli ambavyo vinaendelea, lakini hatujui itakuwaje. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa kufuatilia, bila shaka kuna siku moja hivi iliweza kutokea hivi hivi akawa hataki, basi huyo mubaba akasema yeye hatoi pesa wala afanyeje, kitu ambacho kilisababisha ayumbe kiuchumi na rafiki yake yule wakose chakula. Kwa hivyo hapa hii situation inakwenda kuleta picha mpya kabisa, ambapo mwamba itabidi saa aone saa hakuna umuhimu wote wa kuweza kulipia chochote, kitu ambacho kitamfanya huyu aweze kujifunza. Kumbuka lengo la movie hii ni kuweza kutoa mafundisho, kuonyesha jinsi gani katika hii dunia kuna mambo mengi sana ambayo yanajiri. Watu wengi wamekuwa wakifanya vitu vya kitofauti, vitu ambavyo sio vya utu kabisa. Pia tuliweza kumuona Manyanya akiwa pale, tuliweza kumuona mdada akimwambia kwamba, akimwahidi kwamba atampatia raha na nini, kitu ambacho Manyanya sio vitu vyake kabisa. Ni mtu ambaye kwa sasa ana stress na anawaza atafanyeje, lakini kumbuka kwamba ana mtoto. Hicho ndicho kitu ambacho kinampa faraja kwamba kupitia ule mtoto wake ambaye ni mtoto ambaye walizaa na Mati, basi hii inaweza kumsaidia tunasema ku reduce ile amount of stress. Tuja katika sini nzito kabisa yenye hisia kali ambayo ina maswali mengi haswa haswa. Hii ni sini ambayo inamuonyesha kwanza ni usiku. Huyu ni ambaye ni Mudi Muzungu. Amebanwa, lakini anashangaa kwamba siku zote huwa anaamka kwamba anaamka, anamwamsha, wanakuja wote huku, Zuu anakuja naye chooni, lakini leo anashangaa imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje. Sasa anakuja hapo chooni na kikweli amebanwa. Sasa cha ajabu kinachomshangaza, anamwambia kwamba aende tu halafu atakuja. Hicho kitu kinampa maswali mengi sana na kumfanya ajifikirie kwamba kuna nini kinaendelea. Kwa hivyo kibidi aweze kusubiria. Lakini sasa Zuu akaa hana cha kufanya hapo, inabidi tu atoke tu, hakuna namna. Hapo ni kwenye tundu la choo, ni kwenye choo, hakuna mlango mwingine, lazima aweze kutokea hapo. Je, kwa nini hata hakwenda bafuni? Kwa nini hakwenda bafuni? Walikuwa wameenda chooni. Kuna nini haswa huko chooni? Jamani, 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 naomba mtuambie hapo kwenye comment. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba mwamba kaingia mle chooni kakuta kuna mtu tena, ni giza totolo kabisa, giza nene. Halafu anayetokea mle ni kijana tu mdogo, kitu ambacho pia kinaonyesha wazi kwamba huyu Zuu kidogo kuna shida na matatizo ambayo yapo, kwamba hii ndoa ni kazi kubwa sana ambayo inaweza kawepo sana. Kwa hivyo moja kwa moja kwa upande wangu mimi binafsi namshauri Mudi Muzungu aweze kuachana naye kabisa, moja kwa moja aweze kuachana naye, na kitu hiki ndicho kinachokwenda kutokea, inabidi waweze kuachana na huyu ambaye ni Zuu. Kwa hivyo ndio kitu ambacho inabidi aweze kukifanya. Basi ukiachana hayo pia, ukiachana kwamba ni kijana mdogo sana aliyekuwa akifanya mapenzi chooni mle, inasikitisha. Bora hata wangeenda nyuma ya nyumba. Nyuma ya nyumba pia ingekuwa ni shida, hasa kwa watu ambao wangekuwa wanapita. Ama hakika hili ni tukio ambalo ni la ajabu sana. Ilimshtusha sana Mudi Muzungu, kitu ambacho kilimfanya asee ni noma. Sasa tuje katika sini ya mwisho ambao ni ya Manyanya alipokuwa akienda katika ile nyumba. Kumbuka alimpangisha pale, na tunakumbuka kabisa aliweza kuelekea kule kijijini kujifungua. Kwa hivyo kwa sasa katika sini inayofuata, katika episode inayofuata, basi moja kwa moja utamuona akiwa ameshakwisha kurejea, ambaye ni itabidi aweze kurejea. Akisharejea basi mambo yatakuwa vizuri kabisa na itakuwa ni furaha kabisa na mambo yatakuwa vizuri. Basi hii ndio dunia kama kawaida, baada ya siku mbili tatu itakuwa inarushwa. Hapo tutakuwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina, tukijadiliana mambo kadhaa ambayo yameweza kujiri. Sina ziada, hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa nami kuweza kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use.
For purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research, fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Maumivu makali anaohisi Violet, maumivu hayo ndiyo yanahitimisha ndoa yake na Manyanya. Penzi la Manyanya pamoja na Violet, huo ndio mwisho wake. Yaani hapo hakuna la kujadili, kwa sababu Manyanya kaamua kutoa mali zake zote kamwachia, manake hakuna kitu kingine ambacho kitakwenda kutokea. Sasa moja kwa moja, huku nikiwa na huzuni kabisa, nichukue nafasi hii kukuambia kwamba kukuibia siri, ewe mtazamaji ambaye ulikuwa ukifuatilia tamthilia ya Dunia, basi tupo katika hatua za mwisho kabisa. Tamthilia hii inakwenda kutamatika. Tamthilia hii imeisha kiufupi, imebakia tu episode kadhaa kama mbili au moja ambazo tutaandika final, mwisho wa tamthilia hii. Na hii imejiri mara tu baada ya mambo mengi kujitokeza, hususa katika upande wa baadhi ya waigizaji kutaka kujiondoa, wengine kutaka kwenda kujisimamia wenyewe. Kwa hivyo hii inapelekea tamthilia hii iweze kutamatika, tamthilia iweze kuletwa mpya. Kupitia hili basi, moja kwa moja niweze kualika. Hii ni Bongo Movie Network, nilikuwa nikikujuza mambo machache tu kwa kina kwamba tamthilia hii ndio tupo katika hatua za mwisho. Bila shaka huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao ulisubiri kwa hamu sana, ulikuwa umesubiri kwa hamu sana takriban zaidi ya wiki mbili. Watu wengi walikuwa wakisubiria wakiwaza sana kwamba je, kuna nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kuna mengi sana ambayo yalikuwa nyuma ya pazia ambayo nimeyaelezea hapa katika channel hii. Kuna baadhi ya video ambayo nimeelezea kuhusiana na mambo yaliyojiri. Kwa hivyo kupitia hili basi pia tutakwenda kujifunza vitu vingi sana. Sasa nikukaribisha moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Siku zote hapa huwa tunakutana kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, lakini kitu ambacho huwa nakufahamisha ni pamoja na matukio yajayo. Je, ni kipi kinachokwenda kutokea katika matukio yajayo? Hii ndio advantage, lakini pia ni kupa nafasi tuweze kujadiliana juu ya matukio mengi sana ambayo yamejiri, lakini pia nikikukumbusha kwamba kila tukio hapo lina funzo lake. Hicho ndicho kitu cha msingi na cha muhimu zaidi. Basi moja kwa moja niweze kualika kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha niweze kukualika moja kwa moja. Tumeweza kuona maisha yamebadilika kabisa, wale ambao tulikuwa nao mwanzo hadi mwisho, kuanzia episode ya kwanza hadi hivi sasa 134 na kuendelea, basi bila shaka umeona jinsi maisha yalivyobadilika. Kwanza kabisa nyumbani kwa Mdeme maisha yalibadilika, upande wa mabinti wale waliondoka, upande wa Mdeme tuliona mfanyakazi aliondoka, na mfanyakazi ya kuondoka hivi hivi aliondoka kwa sababu alikuwa halipwi mshahara wake, lakini pia aliona hana sababu ya kuendelea pale kutokana na maisha jinsi yalivyobadilika. Niko sasa tumeweza kuona jinsi gani ambavyo Mdeme hali yake sio nzuri, jinsi ambavyo alikuwa akipiga simu akilia hana chochote, kitu ambacho kimesababisha hata upande wa ukweni familia zake zimeona walau hata zisipokee simu yake kutokana ni mwanamke wa ajabu sana. Sasa hili linapokwenda kujiri ni kwamba kumbuka kabisa Aileen alielekea kule nyumbani kwa Manyanya pale, ambapo pale tunafahamu kabisa moja kwa moja pale kwa Manyanya ndio sehemu ambapo mama yake yupo, na tunafahamu kabisa Violet pamoja na huyu ambaye ni Aileen wanazaliwa tumbo moja. Kitu hicho ndicho tunachofahamishwa kupitia script ya movie. Kwa hivyo tumeweza kuona jinsi gani ambavyo familia zimesambaratika, dunia ndio hivyo imekwenda namna hiyo. Lakini pia matukio mengine ambayo tumeweza kuyaona ni hasa kwa upande wa Cindy. Tumeweza kuona Moja kwa moja. Kama ulikuwa hujaelewa kwamba Cindy pale kaletwa kwa sababu gani, bila shaka uliona jinsi gani wale wadada ambao walivyokuwa wakicheza. Wadada walikuwa wakicheza, wakinywa shisha, wakivuta shisha, jinsi ambavyo ilivyokuwa ndivyo hivyo. Tuliweza kuona jinsi ilivyokuwa. Sasa pale manake ni kwamba Cindy amekuja rasmi kuanza kufanya zile kazi. Zile kazi ndizo ambazo anakuja kuanza kufanya. Kwa pale watakuwa wakicheza pale, halafu mwisho wa siku ndipo wanaume watakuwa wanakuja na kujichagulia. Wale wadada unaowaona pale, mwanaume akija anachagua anayemtaka, anaenda naye, anawalipa wakuu wake. Ndio ile kwamba kama ni VIP analipa VIP, kama sio VIP sio VIP. Na genge lote hilo la kuuza wadada, kuuza wanaume linaongozwa na Madam Suji ambaye anashirikiana kabisa, tunamjua, tumemwona pale wengi kweli, tumeweza kuwaona. Kwa hivyo hilo genge lote linaongozwa na Madam Suji ambaye amefanya hizo biashara. Biashara hizo amezifanya muda mwingi sana, tuliona moja kwa moja vijana kama kina Tony, wote hao waliweza kutoka huko, na Tony ni miongoni mwa kijana ambaye alijikuta akipata ugonjwa wa ukimwi huko huko. Kwa hivyo Cindy kajiingiza huko. Kwa hivyo moja kwa moja kwenye hayo majanga yanakwenda kumkuta, ndio maisha ambayo anakwenda kuishi. Lakini pia tumeweza kuona maisha ya maisha kwa sasa, maisha ya huyu ambaye ni maisha ya Mudi Muzungu, tumeweza kuyaona maisha ya kitofauti kabisa, maisha ambayo kwa sasa naweza nikasema kwamba anapitia changamoto kubwa sana ukijaribu kulinganisha na jinsi ambavyo ilivyo hasa katika upande wa ndoa yake. Ndio maana imefika hatua kaamua afanye maamuzi sasa kwamba anakwenda kutoa talaka. Talaka ndio anakwenda kutoa. Sasa wakati hao wote akijiri, naomba tuzungumzie tukio kubwa kabisa ambalo nadhani limechukua dakika zaidi ya 15, 15, dakika zaidi ya 10 na kitu huko, 15 zimeisha katika video hii, dakika 10, hasa tukizungumzia issue nzima ya Manyanya ambapo aliweza kutengeneza kama party fulani hivyo. Hii party alitengeneza makusudi akiwa anataka aweze kuvunja ndoa. Kwa hivyo hapa kuna mlengo mbalimbali ambao umejitokeza hapa. Kujaribu kutazama katika hii scene, ni moja kati ya scene yenye vitu vingi sana, mafundisho mengi sana na makubwa sana sana. Kaamua kufanya kitu cha kitofauti kabisa, na imani kubwa kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kufuatilia hii scene, ukijaribu kuitazama, kuna moja kati ya movie ambayo kwa mimi na ikumbuka, movie ya Squid Game, movie ya Squid Game, Squid Game, hasa ile season 1 ilivyoisha. Season 1 ilivyoisha walibakia watu wawili tu, au katika upande ule wawili, na wale wawili walikuwa walienda sehemu kama hii hapa, wakawa wanapigiwa mziki, wanakunywa vinywaji, lakini baada ya hapo ilikuwa ni kwamba wanakwenda kuwa maadui. Ndicho kitu ambacho wameweza kukitengeneza. Kwa hivyo hapa Manyanya na Violet wameweza kukaa hapo kujadili, lakini mwisho wa siku lengo kubwa wanakwenda kuwa maadui, kitu ambacho kimesababisha mwishoni kabisa Violet aweze kuvunja kabisa, vunja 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 meza, vunja vunja kila kitu, japokuwa tuliweza kuona chupa hazikuwepo hapo, tuliweza kuona vilivyodondoka pale ilikuwa ni mavyakula tu ndio yaliyodondoka. Kwa hivyo moja kwa moja tumeweza kuona jinsi gani mambo yalivyokuwa, kitu ambacho kinaonyesha wazi kwamba alikasirika sana sana Violet, hakutamani hiki kitu. Lakini je, maisha yake yanakwenda kwenda kuwa vipi? Lakini kumbuka ni kwamba kitu kizuri sana kwa upande wa watu ambao wamefurahia juu ya swala hili, mama yake atafurahi sana kuweza kusikia swala hili, kwa sababu kitu kitakachomfurahisha pia ni pamoja na mali, kitu ambacho kitamfanya waanze sasa kuishi na kuanza maisha mapya. Kwa hivyo moja kwa moja hii kama nilivyokujuza inakwenda kuonyesha maisha mapya kabisa, maisha ambayo yanakwenda kuonyesha wazi wazi kwamba kitu kipya kipo kinaisha. Movie hii inakwenda kutamatika hivi karibuni na hivi punde, ambayo kuna sababu kadhaa nimeweza kuzizungumza. Kwa hivyo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi. Tukutane muda na saa mwingine. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Maumivu makali anaohisi Violet, maumivu hayo ndiyo yanahitimisha ndoa yake na Manyanya. Penzi la Manyanya pamoja na Violet, huo ndio mwisho wake. Yaani hapo hakuna la kujadili, kwa sababu Manyanya kaamua kutoa mali zake zote kamwachia, manake hakuna kitu kingine ambacho kitakwenda kutokea. Sasa moja kwa moja, huku nikiwa na huzuni kabisa, nichukue nafasi.